Suzuki. And we begin from Uasin Gishu County, where the residents of the Turbo area have invaded the district officer's office to complain about the murder of a woman who was allegedly beheaded by her boyfriend. Elvis Kosgei is on the ground for us. Good afternoon to you, Elvis. What's the genesis of this invasion?
Good afternoon. We are coming to you from Kosachei. This is in Turbo in the county of Uasin Gishu, where hundreds of residents are here at the office of the DO just to demand investigative agencies to fast-track investigations. Remember, last week on Monday, a woman was murdered and I'm told allegedly by his lover. Lakini wacha nizungumze tu na baadhi ya wakazi na vile vile tusikie idara ya husika hasa ya usalama inasema nini kuhusiana na hilo. Asante, nimekuwa nikisikia ukizungumza kuna mauaji, mwanamke aliuawa Jumatatu iliyopita, kichwa hakijapatikana. Umesema jamii ya Kalenjin haiwezi kuzika mwili bila kichwa. Je, what is the bone of contention? Nini hasa ndio chanzo cha haya maandamano?
Bas, mimi kwa majina naitwa Thomas Boen, mimi ni mkaaji wa Kaptebe na nimekerwa sana nikiwa mwenyeji kwa sababu kuna kitendo ambaye ilitokea. Kuna mjamaa aliweza kuua mama fulani na baada ya kumua akaweza kwenda na kichwa, na aliposhikwa akawa ameweza kuificha ile kichwa. Kufikia leo hatujawahi pata kichwa, na mjamaa alishikwa, ako chini ya sheria, ako cell. So tulikuwa kama wananchi tunauliza hivi, serikali iweze kumuuliza huyu mjamaa aje atupe kichwa ili tuweze kumsika yule mama, kwa sababu imeumiza community mzima. So sisi tumekuja hapa kuandamana kwa ACC, aulize wanaohusika walete ule mjamaa au tuonyeshe kichwa, sisi tuweze kufanya kazi ingine, kwa sababu tangu Jumatatu mpaka leo ni wiki mzima hakuna kazi inafanyika kwa kijiji. Asante.
Asante chanzo raia, alafu nimalize na mdau wa usalama.
Nashukuru. Mimi ni mmoja ya wakaaji wa Kaptebe na tumekuja hapa kwenye ofisi ya DO tukilalamikia ama tukifanya maandamano ya kwamba mbona huyu jamaa mwenye amefanya hii kitendo hadi wa sasa ajetupea kichwa ili tuweze kufanya maziko, sababu sasa familia, wananchi tunaumia wote kwa ujumla. Patikana. DCI walituambia kwamba mvumilie muda kidogo, tunatafuta mwili, na tunauliza mara si ya kwanza, sababu kuna siku ambaye kuna mtu aliuawa pale Sugoi, Wajiman, na tukaambiwa kwamba tunafuatilia kama DCI tunafanya kazi yetu. Elgon pia mtu akawawa, tukaambiwa kwamba tunafuatilia kama DCI. DCI tumewaheshimu, DCI tumewapea muda na bado tumevumilia sasa. Na sasa tumekuja leo hii sababu watoto wa hii familia wamekaa tu kwa mlango. Sisi wenyewe pia hatufanyi kazi, ni wakati wa kung'oa maragwe, hatuna kazi lolote la kufanya. Kwa hivyo tutavumilia hadi lini? Serikali tunauliza, tutavumilia hadi lini?
Asante sana. Wacha tuzungumze na mdau wa usalama. Hao ni wananchi. Umesikia jinsi wanavyosema. Wanasema nyinyi kama wadau husika wa usalama hamwajibiki. Hiki si kisa cha kwanza kuwa na utovu wa usalama katika eneo hili. Hivi sasa imepita juma moja, mwanamke aliuawa, imejulikana, mshukiwa amekamatwa, hadi kwa leo kichwa hakijapatikana. Na wanasema kwa mujibu ya jamii ya Kalenjin hawezi kufanya maziko bila kile kichwa. Binafsi yenyu kama wadau usalama, mna yapi ya kusema?
Asante sana. Kwa majina naitwa Cheseto Charles. Cheseto ni Assistant County Commissioner hapa Turbo Division. Na nimeripoti hapa siku ya leo. Leo ndio naanza kazi hapa Turbo. Na nafurahia kuwa nimefika nikianza na kazi. Nimepata habari kutoka kwa OCS hapa Turbo akiniambia kuwa kulikuwa na murder case ilifanyika hapa one week ago. Kuna msichana anaitwa Sheila Kirwa mwenye umri around 33 years aliweza kuuawa na kichwa yake ikaweza kuchukuliwa. Kama idara ya polisi na idara yetu kwa pamoja tumeweza kufanya uchunguzi, ule mshukiwa akakamatwa. We already have the suspect, na yule suspect aliweza kuletwa mpaka kwa ground akaweza kuonesha ni wapi aliweza kuacha ile kichwa, lakini tumefanya juhudi zote kuweza kupata hiyo kichwa, mpaka kwa sasa hatujaweza kuipata. Lakini kama ofisi na kama security yote kwa jumla ya Turbo, tuko tunaweka mikakati yote kwa pamoja. Kuanzia leo hivi nataka tutembee na OCS na wananchi wote kwa jumla tuweze kuona kama tunaweza kupata hiyo kichwa. Lakini kwa watu wa Kaptebe location na Turbo yote kwa jumla, nataka kuhakikishia kuanzia siku ya leo, nataka tutembee kwa pamoja.
Nataka tufanye security baraza huko kwenye nyumbani, si hapa kwa ofisi. Nataka tufanye security pale nyumbani, tuweze kuangalia zile changamoto mnakumbana nazo pale Kaptebe, ndio tuweza kutengeneza suluhisho, zile action plan. Nataka zile action plan tukuwe tumetengeneza pamoja na nyinyi, ili zile security challenges mnakumbana nazo pale Kaptebe ziweze kuisha. Niwaambia nimekuja siku ya leo, si ni kweli? Na kuanzia leo hatutakuwa na changamoto yoyote ya usalama area ya Kaptebe na kwa Turbo yote kwa jumla. Asanteni sana.
Asante sana. Thank you very much. You've heard from the Assistant County Commissioner here in Turbo in the county of Uasin Gishu, and also residents who are yet to come to terms with the death of the 33-year-old who we are told that she was murdered last week on Monday, allegedly by Slava. Now,